Manula alipofika pale anakuja kushangaa mpira huu hapo ukadunda mbele yake. Yeye kwa timing yake auwai pale unavodunda. Kwa ule mpira ukamvuka. Mpaka hapo hakuwa na kosa. Kosa linakuja, tunasema kosa la kiufundi. Kosa ufundi ni namna ambavyo una apply kitu katika mbinu. Sasa ufundi wake alikosea wapi? Ule mpira namna ambavyo amedili nao. Yeye ule mpira amedili nao kwa kuudaka moja kwa moja.
Kutaka kukamata kabisa.
Kaukamata moja kwa moja. Sawa. Sasa ule mpira alitakiwa aupige kofi na mkono wake wa kulia ili ule mpira uende kwenye mkono wake wa kushoto. Yaani maana yake kama mimi nilipo hapa, kwa situation alivyokuwa anaukimbiza ule mpira, atakiwa upige kofi na huu mkono wa kulia, ule mpira uelekee huku upande wake wa kushoto. Sijui tuko pamoja hapa? Aupige kofi na mkono wake wa kulia, ule mpira uelekee upande wake wa kushoto. Na kwa sababu yeye alikuwa ana accelerate, sawa, maana yake hawezi kusimama ghafla. Maana yake akiupiga kofi ule mpira yeye atapitiliza nyavuni, lakini mpira utaenda pembeni.
Pembeni.
Ndicho alichotakiwa akifanye yeye. Sasa yeye alivyoudaka na ile acceleration yake, ndio maana akaingia nao kwenye goli. Kuja kutamaki niko kwenye goal line na ana accelerate kuelekea kule. Ule kitendo chake cha kuanguka mpira ukagusa chini ukaingia zaidi kwenye hapo.
Nyavuni.
Hakuwa na namna nyingine, lakini kosa ni hilo tu. Atakiwa apige ule mpira pembeni. Sio kila mpira ni wa kudaka, angeupiga kofi tu pembeni. Yeye acceleration yake ingemuingiza kwenye nyavu. Sio goalkeeper akiingia nyavuni, ila mpira ukiingia nyavuni ndio goli.